Ah, mjomba. Unafanya nini sasa?
Kwa hiyo dogo unajifanya mafioso uongo? Hmm? Yaani hizo mbinu za kilejendari mimi nimezianza kuzitumia mdogo hivi, wewe upo kwenye karanga huko. Sawa.
Chakula changu hicho.
Tulia kijana, nimekwambia acha wizi uachi chakula changu sasa hivi.
Ah.
Toka unaniwekea kiwingu hapo.
Fresh.
Kipusa, baba Kipusa, wewe yaani pale tunakula na kazi ya kusifia chakula cha michepuko yako. Muda wote unasifia michepuko yako kama wanakupikia vizuri. Wewe unajua mimi hela kula naitoa wapi wewe?
Sasa kama chakula chako hakina ladha nisiseme?
Ah, chakula changu hakina ladha eh. Sasa leo chumbani kwangu ulali, utalala chumbani kwa Mashaka. Mgeni wenu huyu Mashaka. Mbavu. Mwangalie macho yako.
Je, umechoka kuangalia Mashaka kwa mashaka ya kuishiwa na bando kama ndugu yetu hapa? Usijali. Ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. GB ambazo zinaweza kukaa muda usiopungua miezi 8. Ni nani huyu? Ni Chris Bando Kitonga. Cha kufanya, tuma hela yako, tuma 10,000 yako kwenda namba 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linakuja Chris Luoga, Christopher Luoga, upate bando lako. Kama mimi nimemwamini, wewe ni nani ndugu yangu? Enjoy Mashaka bila mashaka.
Hiyo dawa ya mbu ina maana haishi tu. Kuanzia saa 12 mpaka saa hizi yani.
Yaani wewe inabidi tukuombee msamaha kwa bi mkubwa kule. Ukalale kwake, maana huko hatutoshi kitanda kile kidogo au uongo mjomba?
Kweli kweli.
Eh. Hivi unamjua mama yako wewe? Mama yako akiwa na hasira anaweza akakuua hata ukiwa usingizini. Umeelewa? Hata kama kitanda ni kidogo. Sawa. Mimi nitaenda kulala chumbani, wewe na Mashaka mtalala hapa sebuleni.
Ah ah. Wewe na mjomba mtalala sebuleni, mimi nalala chumbani.
Kumbe nyewe wote hamna akili eh? Wewe na babako kwa kuwa mshazoeana bondi yani. Mtalala hapa sebleni, mimi naenda chumbani kulala.
Ah, mjomba subiri kwanza basi. Huku dawa mbu bado haijaisha harufu.
Haijaisha, naenda kuongeza nyingine.
Subiri kwanza basi. Wewe mjomba, mjomba subiri, ah, mjomba.
Hey!
Mjomba.
Wewe
Mjomba.
Kipusa, kumbe umeenda.
Ah, wewe. Ah. Mjomba, nakuomba nisaidie, nakuomba kaa kimya. Ili likiisha, yaani nitakuwa nafanya kila kitu, kila kitu tunafanya. Nakuomba mjomba, nakuomba.
Huu ushenzi umeanza lini? Hmm? Kwanza kaingiaje huyu? Eh? Yaani kama nimepata DM mpya alafu senda simjui. Umeanza tabia chafu eh? Anko.
Hamna, huyu binti ana.
Kipusa, sikuelewi.
Utamuelewa tu. Eh? Si umeshaingia humu ndani? Sasa mimi na wewe tutalala humu ndani alafu wewe utatafuta pa kulala sasa. Ewa! Chakula kimekaa kwenye sahani sasa. Nasubiri kupakua tu.
Ah, mjomba, sikiza basi. Ana mimba huyu. Afu anasema ni ya kwangu. Umeona? Hapo kaja kwao kafukuzwa, ndio maana nimemleta hapa.
Umesema na mimba?
Ehe. Yaani hiyo dawa mpaka sasa hivi bado haijaisha tu.
Kwa hiyo wewe upo serious kabisa kwamba leo ulali na mkeo, unalala na vijana huko.
Unajua wewe akili yako na dada yako ni sawa sawa, isipokuwa tu umezidi kuchanganyikiwa. Sasa sikia, akili dada yako ni kama unavyojua. Naomba unisaidie tukagonge mlango, akifungua uongee naye wewe ili mimi niingie.
Ah, twende, twende, twende. Cha.
Nani? Ah.
Mashaka, Mashaka.
Kwani Mashaka unataka nini saa hizi kwani? Ah.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Bwana tu. Haya nini?
I say, yani kiukweli kabisa mume wako ameshindwa kabisa kulala. Yaani analia usiku kucha anataka arudi huku. Najua tutaki kumsamehe kwa sababu makosa yake ni mazito. Tena ikiwezekana na staili atolewe nje huko akalale wapi sijui anapajua huko. Atafute mwenyewe pa kwenda. Kwa hiyo mimi nipo hapa naomba ruhusa yako. Nifungue huo mlango aende nje atafute pa kulala. Kwa sababu hata sisi tumeshindwa kulala naye huko anatusumbua tu.
Kwa hiyo utakuwa umejenga au umebomoa? Yaani saa hizi unitoe nje aende akale kwenye michepuko yake huko, afu inakuwaje sasa?
Basi sikia dada. Mpe nafasi alale leo tu, afu kesho nyewe mtajua mnafanyaje. Mpe adhabu yoyote unayotaka.
Yuko wapi mtu wenyewe?
Wewe fala. Wewe. Mbona unaona aibu? Ndoa wanasameheana sasa hivi unasikia?
Hii mimba sio yake, ni ya Bakari. Yaani mpaka najuta shoga yangu. Ila wanakula kula shoga yangu. Ila kwa Bakari njaa kali kama vitani.
See. Naona hiyo location haikupi scene kabisa hiyo.
Yaani sijui mnalalaje humu ndani. Ukuta mchafu. Oh my God.
Oh my God. Kwani nani Kipusa amekwambia mbwa huwa analala nani yani?
Hajaniambia. Ila ninachojua ni wewe. Na aliwahi kuniambia na mjomba wake mweu, lakini sio mjomba tu, ni familia nzima.
Familia ya wehu. Okay. Sawa sawa. Sawa. Mimba yako hivi na miezi mingapi mama Kijacho?
Sijui. Mbona kama maswali mengi? Unataka kulipia kodi au?
Alafu kuna vitabia vyako vidogo vidogo vitakudelete hapa nyumbani. Yaani huna muda mrefu naona kabisa. Dawa yako ipo jikoni yani, ina load mdogo mdogo. Nitaiwashia VPN very soon.
Njoo shika hii hapa. Jojo yako hiyo.
Ni chai ya moto nipozee.
Nini?
Naomba nipozee chai ya moto.
Usifanye mchezo mbaya, msiongezee juu yake. Top up, exchange na vitu kama hivyo.
Sasa sikia. Mimi kuna kitu nataka niongee na wewe sawa?
Niambie kuna nipozea chai yangu.
Sawa. Hivi unakumbuka nishakwambia kwamba mjomba wangu ni mwehu? Huyu sio mwehu.
Kwa nini? Ndio hivyo. Yaani huyu mwanaume hapana. Yaani ni muongo kama dalali shoga yangu. Yaani aliniambia ananileta kwenye mjumba huo. Matokeo yake shoga yangu hicho kijumba kaa kibanda cha mbwa. Kama ulikuwepo. Yaani najuta. Yaani mara 10 bora hata ningempa Selemani au Omari shoga yangu. Lakini ndo sina namna. Selemani nilimnyima.
Ila huu mziki nilovaa trip hii, ah, hapana. Nafungiwa ndani. Yaani toka nimeleta humu ndani nashinda chumbani tu sitoki.
Wewe. Wewe.
Kiongozi hapa.
Hii hapa nini yani?
Usafiri kiongozi. Nisamehe bosi.
Pathetic. Una miaka mingapi?
Lakini bosi.
Ah, una miaka mingapi? Jibu swali.
27.
27. Ukiongeza 30 pale?
Bosi.
Ukiongeza 30 57.
57.
Naomba huo ufunguo.
Bosi, na familia.
Naomba huo ufunguo.
Lakini
ukiongeza 40 hapo. 50. 70.
Sina.
Vua viatu, vua mkanda, naomba simu, piga magoti.
Bosi nisamehe.
Vua viatu, vua mkanda, naomba simu, piga magoti.
Na familia bosi. Nisamehe.
Jojo ni nani?
Eh?
Nikirudia swali naondoka na wewe.
Jojo wapo wawili. Kuna mmoja mrefu mwembamba ambaye ndo maarufu hapa mtaani. Huyo ni demu wake Bakari Mwakilindi.
Sawa, twende kwa Bakari Mwakilindi. Ah, fungue. Hawezi kuendesha bila funguo. Huwa mnaoga kweli? Ah.